Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi karibuni tena katika tafakari yetu ya neno la Mungu siku hii ya leo, na leo ni siku yetu nyingine tena, tunaendelea na mafundisho yetu haya ya ndoa, mfululizo huu wa masomo ya ndoa au sakramenti ya ndoa, ambayo tumekuwa tukitazama mambo mbalimbali ya msingi ambayo yanaweza yakasaidia kuboresha maisha ya ndoa kwa wale ambao tayari wako kwenye ndoa, lakini hata kwa wale ndugu zetu ambao wanajiandaa sasa kuingia kwenye maisha ya ndoa, wapate kitu cha kuwafanya watafakari vizuri ili wanavyofanya maamuzi yao yawe ni maamuzi imara na ya kudumu. Sasa huu ni mfululizo wa tano leo na tumeshakuwa na siku nne tayari, masomo manne tayari. Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza, ningekushauri kama unaweza kutazama sehemu ya kwanza mpaka ya nne ili uweze kupata msingi mzuri wa tulikotoka. Tumezungumza mambo mengi na ya msingi na ya maana sana. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza unatazama video hii, ninaitwa Ndugu Peter Kafumu, ni padre wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini, na kwa sasa ni mwalimu katika seminari ya Mtakatifu Lawrence iliyoko Wisconsin nchini Marekani. Kwa hiyo ninakukaribisha kama hujawahi kusubscribe, ninakukaribisha usubscribe kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele. Lengo ni kwamba kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification kwenye simu yako ili uendelee kufuatilia mafundisho haya, tufuatane kwa pamoja. Sasa leo katika siku hii ya tano ninataka nizungumze jambo hili kwamba ndoa inahitaji ukomavu kuliko uwezo. Ningeweza kukwambia kwamba ndoa haisomewi. Najua ndoa haisomewi. Ndoa inahitaji ukomavu ambao ukomavu ni matokeo ya tabia. Kwa hiyo tabia ni kati ya mambo ya kuyaangalia sana. Kwa wale ambao wako kwenye ndoa tayari wayaangalie kila siku, na hata wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Sasa wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa na sasa labda wanatafuta mke au wanatafuta mume, ni muhimu kuchukua muda wa kutosha kuangalia tabia ya mtu ambaye anafaa kuwa mke wako, anafaa kuwa mume wako. Na naomba nisisitize sana hapa kwamba tabia ni muhimu kuliko elimu. Tabia ni muhimu kuliko kipaji. Tabia ni muhimu kuliko job titles hizo. Tabia ni muhimu kuliko uwezo wa kifedha. Ndugu yangu, tabia ni muhimu kuliko kazi ya mtu. Tabia ni muhimu kuliko biashara kubwa alionayo au kubwa biashara. Tabia ni muhimu kuliko sura. Tabia ni muhimu kuliko muonekano wa mtu, umbile la mtu. Tabia ni muhimu kuliko kabila la mtu. Unajua, nimeona watu wengi sana wanavutiwa na haya mambo ya nje, alafu wanasahau kuangalia tabia. Sasa ngoja nikwambie hivi. Nimeona watu wengi wanavutiwa kwa mfano na vipaji. Vipaji mtu alivyo navyo. Mtu anatazama kipaji mtu alichonacho, anavutiwa na kile kipaji. Labda mtu ni mwanamuziki, mtu ni mchekeshaji, au labda ana karama, ni mhubiri, ni mwimbaji mzuri sana. Unajua, mtu anavutiwa na hivyo vitu, anajikuta anaingia kwenye ndoa, anasahau kabisa kuangalia tabia. Anakuja kukumbuka kuangalia tabia tayari yuko kwenye ndoa. Nimeona mwingine anavutiwa na titles za kazi, kwamba anataka mtu mwenye kazi. Okay, anataka mhasibu, anataka daktari, anataka mwalimu, anavutiwa na hizo titles, mwanasheria, ana sijui ni nani, anavutiwa na hizo titles. Anamezwa na hizo titles za kazi, anasahau kabisa kuangalia tabia. Anakuja kugundua tabia tayari yuko kwenye ndoa. Na hapo unakuwa ni mtihani kweli kweli. Wengine wanavutiwa na uwezo wa kifedha, uwezo wa kibiashara, biashara mtu alionayo. Nimeona mwingine anavutiwa na muonekano wa sura, anavutiwa na kabila, anavutiwa na ukoo wa mtu, labda anavutiwa na nchi mtu aliyotoka. Anasahau kabisa kuangalia jambo la msingi ambalo ni tabia. Anakuja kugundua kuangalia tabia tayari yuko kwenye ndoa, yuko ndani ya ndoa tayari. Sasa ni vizuri unielewe mapema vizuri kwamba sisemi hayo mambo ni mabaya. Sisemi tabia au job titles hayo mambo ni mabaya. Sisemi hizo vipaji, sijui kazi za watu, sisemi kwamba hivyo vitu ni vibaya.
Lakini ninachosema ni kwamba ni lazima kukumbuka kwamba unachokitafuta ni mwenzi wa maisha. Hutafuti mwimbaji, hutafuti mhubiri, hutafuti mfanyabiashara bwana, hutafuti mwanasheria bwana. Unachotafuta ni mwenzi wa maisha, ni mtu atakayekuwa mume wako, atakayekuwa mke wako. Tabia ni jambo la msingi la kuliangalia la kwanza. Unajua ndugu zangu, ufunguo wa mafanikio yoyote katika ndoa ni mahusiano. Na hayo mahusiano yanategemea sana tabia kuliko mambo mengine. Mimi nataka tu ufahamu kuwa kwamba tabia ni tunda la Roho. Na unajua tunda la Roho maana yake ni tabia ya Kristo iliyozalishwa ndani ya mtu kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tabia ni kipimo cha ukomavu wa kiroho. Tabia ni kipimo cha ukomavu wa mtu. Unataka kujua mtu ana ukomavu kiasi gani? Tazama tabia yake. Sasa ndoa kama ndoa inahitaji ukomavu zaidi kuliko uwezo. Kuliko uwezo uwe ni wa kiroho, ni wa kimwili, ni wa kiakili, ni wa kijamii. Ndoa inahitaji ukomavu. Inahitaji ukomavu. Ndoa inahitaji ukomavu kuliko hizo titles. Nimeona watu wengi sana wamekimbilia hizo titles, wameishia kulia. Kwa sababu ndoa haisomewi bwana, ndoa haihitaji hizo titles. Mtu, hizo titles ni muhimu, lakini kama mtu ana ukomavu. Ndoa inahitaji ukomavu kuliko vipaji. Kwa hiyo usivutwe na vipaji ukasahau kutazama tabia. Ndoa inahitaji ukomavu kuliko uwezo wa kifedha. Sasa mkiwa na uwezo wa kifedha mwingi kwenye ndoa, mkakosa ukomavu, ukikimbilia mwenye uwezo wa kifedha alafu akakosa ukomavu, hizo fedha zinaweza kuwapelekea kwenye matatizo mengi sana. Tumeona hayo mambo yakitokea kwa watu wengi. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba watu wengi sana wanavutiwa na uwezo, alafu wanafika kwenye ndoa wanagundua kwamba ule uwezo hausaidii sana kama walivyodhani. Sasa kuna tabia ambazo ni muhimu sana katika ufanisi wa ndoa, na nizungumze hasa ndoa za Kikristo. Kuna tabia ni muhimu sana. Tabia ya kwanza ni uaminifu. Nitazungumza leo moja, alafu nitaendelea kuzungumza moja moja kadri tunavyoendelea. Leo nitazungumza moja, tabia ya uaminifu. Sasa tabia moja muhimu sana katika ndoa ni uaminifu. Unapoungana na mtu, kwa nini uaminifu ni muhimu sana? Ni kwa sababu unapoungana na mtu kwa ndoa, kwa lugha nyingine unamkabidhi huyu mtu maisha yako yote. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao bado hawajaoa na kuolewa, kabla hujafanya hivyo, ni vema kujiuliza vya kutosha kwamba hivi huyu mtu ambaye ninataka kumkabidhi maisha yangu yote, hivi huyu mtu ninayemtegemea kumkabidhi maisha yangu, je, naweza kumwamini kabisa na maisha yangu? Naweza kumwamini? Usiende tu haraka haraka. Kumbuka ndugu zangu kwamba hupaswi kumwamini mtu ambaye hajathibitisha uaminifu wake. Watu wengi wanakosea sana, nimeona watu wengi wanakosea wanapochanganya upendo na uaminifu. Sasa ngoja nikwambie, Mungu anatuamuru kuwapenda watu wote hata kama ni wenye dhambi. Lakini Mungu hajatuamuru kuwaamini watu wote. Kwa hiyo uaminifu wanapewa wale ambao wameonyesha kwamba wanastahili kuaminiwa, kwa sababu wamejionyesha kuwa ni waaminifu. Kwa hiyo kama upo kwenye ndoa, usilalamike kwamba kwa nini mwenzako hakuamini kama hujaonyesha kuwa unaweza kuaminika. Lakini kwa wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, kuolewa au kuoa, sasa kama unaona tangu mapema huyo mwenzako sio mkweli, hasemi ukweli, usichukulie kirahisi tu. Lazima uwe makini sana. Unahitaji kuwa na uhakika kwamba unaweza kumwamini na utaweza kumwamini. Awepo karibu unaweza kumwamini, asipokuwepo karibu unaweza kumwamini. Vinginevyo, siku mkiingia kwenye ndoa akakwambia anasafiri miezi miwili, jasho litakutoka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kama mwenzako pia anakuamini. Hilo ni muhimu kulijua.
Lakini kumbuka, hakuna mwenye haki ya kudai kuaminiwa kama hajaonyesha kuwa anaweza kuaminiwa au kwamba hajaonyesha anaweza kuwa mwaminifu. Kwa hiyo usidai kuaminiwa kama hujaonyesha kwamba unaweza kuaminiwa. Sasa kwa hiyo kama hujaingia kwenye ndoa, na hili ngoja nilisisitize, kama hujaingia kwenye ndoa au ndo unajiandaa kuolewa, alafu na unaonyesha kila aina ya uaminifu, unajitahidi kuwa mwaminifu kweli, alafu bado unaona huyo mwenzi wako hakuamini, hata uwe mwaminifu vipi, unaona hakuamini, hujaweka mazingira yoyote ya kudoubt, ya kuleta doubt, ya kuleta mashaka, lakini bado unaona ana tatizo la kuto kukuamini. Ndugu yangu, ninaomba chukua muda kutafakari sana kabla hujafunga hiyo ndoa. Ni muhimu sana hiyo hali yake ya kukosa imani na wewe ikatibiwa kabla hamjaingia kwenye ndoa, kuliko uanze kutafuta kuitibu ukiwa tayari kwenye ndoa. Sasa nimeona wakati mwingine wako watu ambao hawawaamini wenzao kabisa, na ukifuatilia vizuri unaweza kukuta hiyo ni hali ambayo ni matokeo ya kuumizwa na hali fulani kwenye maisha. Kuna baadhi ya watu ambao wamepata majeraha ya nafsi ya ndani ambayo yamewafanya washindwe kuwaamini wenzao kabisa katika mahusiano. Sasa majeraha ya namna hiyo ni pamoja na kusalitiwa na watu ambao waliwaamini sana huko nyuma kwenye maisha yao, kama vile wazazi wao au kama vile ni marafiki zao ambao waliwaamini sana. Inawezekana hata walikuwa na wachumba, hao wachumba wakawa disappoint, wakawavunja moyo. Kwa hiyo hao watu wamepoteza kuamini mtu kabisa. Sasa leo unapokutana naye huyo mtu bado hajapona hiyo hali, usitegemee kwamba atakuamini kabla ya ndoa, hata baada ya ndoa. Mwingine anafikiri akifunga ndoa ndio atajenga kuaminika. Hapana, kama hajapona lazima atibiwe kwanza, hiyo hali iishe, ndipo muingie. Kwa hiyo ni vema mkaongea ili kuona kama kuna jeraha la namna hiyo katika moyo wake au katika mioyo yenu, ili muweze kuwekana sawa, muweze kusaidiwa kabla hamjaingia kwenye maisha hayo ya ndoa. Na hata kama mmeshaingia, mmejikuta kwenye namna hiyo mlikuwa hamjui, bado mnaweza mkapata msaada. Kadri tunavyoendelea, tutaendelea kujifunza namna gani tunaweza tukatoka katika vifungo vya namna hiyo. Basi ninaomba niwaalike tena tuendelee kufuatilia sehemu itakayofuata ili tuendelee kujifunza mambo haya vizuri zaidi na tuendelee kupata mang'amuzi makubwa zaidi kwa ajili ya maisha haya. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.